Nyonge mawazo. Vipi mdogo wangu, kuna shida? Wewe dogo. Wewe. Wewe Blai. Vipi mdogo wangu, mbona kama una mawazo, unawaza nini?
Yaani brother acha.
Yaani toka asubuhi na kuona umekaa tu hapo na mawazo, sikuelewi dogo. Sio kama unawaza mademu. Sio kama huko umetendwa na mapenzi ujinyonge mdogo wangu.
Sasa umri wa kuanza mapenzi huu brother.
Eh, shida nini mdogo? Maana muda mrefu nakuona umekaa tu na mawazo, sikuelewi unawaza nini. Nini shida mdogo?
Yaani nisikilize vizuri hapa.
Eh.
Nilikuwa naweka hela kwenye line ya mtu. Yaani ninapomaanisha kusema line ya mtu maana yake nilinunua line kwa wakala.
Hii.
Sijui umeelewa. Alafu mtu aliyesajili simjui.
Tayari hapo nishaumia.
Sijui umeelewa mpaka hapo. Na line inavyoonekana imefungiwa line na hela ipo mle. Umeelewa Kiswahili?
Kwa mdogo wangu imekuwaje kwaje sasa mpaka ilikuwa na shilingi ngapi?
Sio imekuwaje, maana yake ndio hivyo imeshatokea hivyo.
Ilikuwa na shilingi
Kama 150,000.
ngapi? Na huyu sawa mdogo wangu. Kwa hata ule aliyekusajilia umkumbuki.
Elewa Kiswahili. Nimenunua line kwa mtu hao wanayotembeza line nimenunua kwa mtu nikawa naweka hela. Sijui umeelewa mpaka hapo.
Pole mdogo wangu. Ah, yaani hapo hapo mdogo wangu ndio nimekuona una mawazo, yaani nikawa na wazo dogo anawaza nini? Sio kwa anawaza kujinyonga.
Umeuliza inabidi sasa yani maana yake hapo umeuliza, sawa? Inabidi sasa unipe hata chochote kitu, maana yake nimeshakuelezea shida yako. Sijui umeelewa mpaka hapo. Sio tunakaa watu kama tunacholana cholana. Umeelewa mpaka hapo.
Mimi mdogo wangu kusema kweli mimi sina hela hapa mwenyewe sielewi hapa. Sio kama mimi nina hela, sina hela mdogo wangu. Yaani hapa kavu kavu. Sina hela mwenyewe sielewi toka hapa. Hapa ngoja nikacheki maharakati huko labda kama nitaelewa mdogo wangu. Nitajua cha kufanya.